Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giantman with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Baada ya kutokufanyika kwa miaka miwili tamasha la Coachella kutokana na virusi vya corona, hatimaye tamasha hili linarudi mwaka huu na litafanyika mwezi April likiwajumuisha mastaa wakubwa kama Kanye West, Billie Eilish na Harry Styles kama lead artist, huku wasanii wengine ni pamoja na Doja Cat, Megan Thee Stallion, Lil Baby, Big Sean, 21 Savage, City Girls, Baby Keem, Cordae, Daniel, SZA and Vince Staples. Coachella litafanyika huko Indio California nchini Marekani kuanzia April 15 hadi 17 na April 22 hadi 24.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Wakati mume wa rapa Nicki Minaj Kenneth Petty akitarajiwa kuhukumiwa mwezi Machi mwaka huu kutokana na kukutwa na hatia ya kushindwa kujisajili kama sex offender huko California nchini Marekani, kuna hili ambayo ni positive kwa Nicki Minaj mwenyewe, na hii ni baada ya aliyefungua mashtaka juu ya wawili hao kuondoa shtaka dhidi ya Nicki Minaj. Nicki Minaj alijumuishwa kwenye shtaka la mwanamama aitwaye Jennifer Hough ambaye miaka ya nyuma alibakwa na mume wa Nicki Minaj na alilalamika kwenye shtaka lake kupata vitisho toka kwa Nicki Minaj kuhusu kufuta shtaka la mumewe na kuacha kujitangaza kwa umma ya kwamba alibakwa na mume wa rapa huyo. So now shtaka la kesi Hough ameliondoa na taarifa za ndani zinadai Nicki Minaj ana mpango wa kudai fidia za legal fees ambazo aligharamika katika utetezi wake na timu ya wanasheria.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Rapper Kanye West amethibitisha ujio wa albamu yake ya Donda 2 baada ya kwanza Donda iliyotoka mwaka jana mwezi Agosti, ikiwa ni albamu yake ya 10, lakini hii ni kwa mara ya kwanza kuja na mwendelezo album, yani baada ya Donda 1 na ni 2, jina la mama yake mzazi aliyeaga dunia mwaka 2007. Kanye amethibitisha kulifanyia kazi suala la albamu hii kutokana na charts zilizovuja, akibonga na rapper Moneybagg Yo akimwomba kuweka verse kwenye moja ya beat ambayo amempatia na kumwambia anamjumuisha kwenye albamu yake ya Donda ya pili. So Moneybagg Yo anakuwa msanii wa kwanza kujumuisha kwenye albamu hii, na pia kuna picha ambazo hivi karibuni zilisambaa zikimuonesha akiwa studio Kanye West na rapper huyo Moneybagg Yo, The Game, producer Hit-Boy na Antonio Brown.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Miaka minne iliyopita tangu Camila Cabello ajiondoe kwenye kundi la Fifth Harmony, aliachia albamu yake ya kwanza kama solo toka Camila. Albamu hii ilikuwa na tracks 16 zikiwemo hits kama Havana and Never Be The Same. Albamu hii ilishika nafasi ya kwanza kwa State on Billboard 200 na pia kuuza nakala 119,000 ndani ya wiki ya kwanza tangu kuachiwa kwake Januari 12, na kwenye tuzo za 61 za Grammy ilikuwa nominated kwenye kipengele cha Best Vocal Pop Album. So albamu hii ya Camila Cabello imetimiza miaka 4 tangu kuachiwa kwake.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Ikiwa ni miaka 10 sasa imepita tangu Whitney Houston ayage dunia, bado muziki wake tunaishi nao na hili kulidhihirisha. Wimbo wake wa I Will Always Love You aliorekodi na kuachia mwaka 1992 akiwa ameurudia wimbo huo ambao kwa mara ya kwanza ulifanywa na Dolly Parton mwaka 1974. Wimbo huo wa Whitney Houston baada ya miaka 30 sasa umekuwa certified diamond, rank ya juu kwenye muziki baada ya kufikisha units za mauzo milioni 10 nchini Marekani. Hii ni habari positive kwa mashabiki wa muziki wa the late Whitney Houston. Hii ndio story ambayo imepata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Triple Conversation, Double Man, me and my Jam Man. Hii hapa ni SNS.